Wakati ambapo mahakama ya upeo ilianza msururu wa kusikiza kesi za kupinga uchaguzi wa William Ruto kama rais mteule. Jopo hilo la majaji 7 lilifutilia mbali maombi ya Ruto kutaka chama cha mawakili nchini LSK kutojumuishwa kwenye kesi hiyo. Mahakama pia ilipiga teke mawasilisho ya mbunge wa zamani wa Gatundu Kusini Moses Kuria kutaka kesi ya Raila kufutiliwa mbali kwa sababu ya vurugu ambayo ilizuka katika ukumbi wa Bomas. Mwanahabari wetu Emmanuel To na taarifa zaidi.
Katika uamuzi uliotolewa kwa njia ya mtandao, jopo hilo la majaji 7 wa mahakama ya upeo lilipiga teke maombi ya Ruto kuzuia chama cha mawakili nchini LSK kujumuishwa kwenye kesi hiyo. Ruto alidai mgombea mwenza wa Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua ni mwanachama wa LSK na aliwahi kuhudumu kama kiongozi wa chama hicho na kuwa angechochea LSK katika kesi hiyo. LSK ilikuwa imeomba kujumuishwa katika kesi hiyo kama rafiki wa koti, ikisema ina tajriba ya kusaidia mahakama kung'amua ukweli wa mambo kuhusu kesi hiyo. Kadhalika, mahakama hii ilitupilia mbali ombi la chama cha Agano kuwa kwenye kesi hiyo kuunga mkono ushindi wa Ruto katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Mgombea urais wa Agano Waihiga Mwaure alikubali kushindwa kwenye kipute cha urais akiamua kumuunga mkono Ruto.
As we concede, we also endorse the winning trend and the person of His Excellency Dr. William Samoei Ruto as the leading candidate, and urge IEBC to be fervent in declaring his win when it is time to do so.
Isitoshe, mahakama ya upeo ilipinga ombi la Ruto kuzuia hati kiapo ya makamishna wote wa IEBC kutumika katika kesi hiyo. Rais mteule alisema kwamba makamishna Juliana Cherera, Francis Wanderi, Irene Masit na Justus Nyang'aya hawakufaa kuwa kwenye orodha wanaotoa majibu katika kesi hiyo. Makamishna 6 Juliana Cherera, Francis Wanderi, Irene Masit,
Mahesabu hayaingiani. Ni vipi unaweza kusema umepata 100.01%? Sote tulienda shule.
Justus Nyang'aya, Boya Molu na Profesa Abdi Yakub Guliye walitoa taarifa zao kuhusu kesi hiyo. Cherera, Wanderi, Masit na Nyang'aya walijitenga na matangazo ya urais ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kumtangaza William Ruto kama rais mteule. Mahakama hiyo pia iliondoa maombi ya mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria aliyotaka IEBC kufutilia mbali kesi ya Raila, akidai kinara huyo wa Azimio alikuwa amesababisha rabsha katika ukumbi wa Bomas mnamo tarehe 15 Agosti. Mahakama ya upeo iliamuru Kuria kurejeshewa shilingi milioni 1 aliyotoa kama ada ya kuwasilisha kesi hiyo mahakamani. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na Fernandes Odinga Barasa ndiye gavana wa pili wa kaunti ya Kakamega. Barasa ametangaza